Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameeleza namna ambavyo Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu mwaka 2023-2024 inavyolenga kuchochea Watanzania kusoma vitabu na kukuza lugha ya Kiswahili. Profesa Mkenda ameyasema hayo leo Novemba 18 jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuzindua usambazaji wa vitabu vilivyoshinda tuzo hiyo. Amesema serikali inachochea kuwa na uandishi bunifu ili vipatikane vitabu vingi vitakavyotoa wigo mpana wa kuchangia vitabu kwa ajili ya kutumika kwenye shule za hapa nchini.
Hili ni dirisha sasa la kuhakikisha kwamba tunachochea uandishi bunifu, tupate vitabu vingi hapa nchini, halafu wakati wa kuchagua vitabu vya kutumika mashuleni tuwe na kapu kubwa la kuchagua. Vinapata ithibati sawa, lakini maana yake ni kwamba vinaweza kutumika mashuleni. Kuchagua kama kitabu cha kiada ni swala ambalo linaweza likaja baadaye, kwamba okay, cha Adam Shafi Adam naamini kabisa bado kitaendelea kutumika. Kitabu chenyewe Murwa kimekuwa na movie moja imetafsiriwa na lugha mbalimbali, lakini tunataka tuwe na kina Adam Shafi Adam wengi zaidi, Shafi Adam Shafi wengi zaidi, kina Shaban Robert wengine zaidi, kina Penina Mlama wengine zaidi. Kwa hiyo TET yenyewe jukumu hili tuliwakabidhi kwamba hapa mwezi kuunda jopo. Hii tuzo ndio instrument yenu ya kuwafikia waandishi popote pale walipo. Yuko Pemba kule ni mkulima kabisa, lakini ana kipaji cha uandishi, aone fursa ya kuandika, na ile fursa ya kuandika iwe commercially viable, kwa sababu serikali itasaidia kuhakikisha kwamba kile kitabu kitanunuliwa, kitasambazwa, halafu publishers watakuwa na sababu ya kufanya. Vile vile kuchochea usomaji wa vitabu nchini. Kadri tunavyotangaza na vitabu vinavyosomwa na vizuri vyenye sanaa nzuri, deep artistic work, tutakuwa na wasomaji wengi, tutachochea usomaji ambao tunaona kama unadorora na kukuza na kueneza Kiswahili hapa nchini na nje ya nchi.
Profesa Mkenda ameongeza kuwa serikali imedhamiria kuhamasisha ushiriki wa waandishi bunifu katika tuzo hizo ili kukuza uandishi bunifu na kuchangamsha soko la vitabu kwa ujumla. Hata hivyo, Profesa Mkenda amewataka waandishi bunifu kuwasilisha miswada ya kazi zao za kuwania tuzo hiyo, ikiwa katika uandishi wa riwaya, ushairi, hadithi za watoto na tamthilia ambazo zitaendelea kupokelewa hadi Disemba 31 mwaka 2024.
Tuendelee kuwasilisha miswada. Kamati imeongeza muda mpaka tarehe 31 Disemba na media campaign iendelee. Nimeambiwa hapa kampeni imekuja kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu bado walikuwa hawajui kuhusu fursa hii. Na nakumbuka duru ya kwanza ile waandishi wengi walitoka Pwani na Zanzibar. Mtu mmoja akasema pengine hamjatangaza vizuri Sumbawanga, Kigoma na sehemu nyingine ili tuone watu wengi wanashiriki. Labda ni kweli si kweli, lakini tunachoweza kufanya ni kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia wote ili tuhakikishe kwamba kila anayeweza kushiriki katika fursa hii anashiriki. Na kwa hiyo natoa wito watu tuendelee kuwasilisha miswada, na natoa wito kwa kamati na sisi wengine wote, Aneti na wewe mwenyewe kuendelea, Silvia uendelee kucoordinate, tuwe kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari Mwanza ni kanda ya ziwa ina watu wengi sana, tuhakikishe kwamba kuna watu wanafika kule kuongea na local radio, local televisions na kadhalika na sehemu nyingine zote hapa Tanzania.
Sisi wadau wa elimu tunachofahamu ni kwamba kitabu ni silaha kama ilivyo bunduki kwa mwanajeshi anapokwenda vitani. Mwandishi wa vitabu anatengeneza mazingira ya wasomaji wengi wa vitabu. Tukiweza kuandika na vitabu vyetu vikasambazwa, vikasomwa na watu wengi zaidi, maana yake hatua kubwa itakuwa imefikiwa katika kukuza elimu ya nchi yetu. Tunawashukuru na tunawapongeza wale wote wanaoandika na kwenda kushindania tunzo hizi. Nitoe rai, kama bunge tunatamani kuona yale yote ambayo yanawekwa kwenye majukwaa yanawafikia wananchi. Vitabu vinavyoandikwa visambazwe vifike kwa wananchi ambao ndio walaji wa vitabu hivyo. Vitabu vile vya kujifunzia na kufundishia, bado changamoto kama taifa ni kubwa na inawezekana ni changamoto endelevu, lakini sisi kama bunge, sisi kama kamati, shauku yetu ni kuona changamoto ya upungufu wa vitabu inapungua na mwisho wa siku inakwisha kabisa.
Miaka 3 iliyopita uliitembelea taasisi yetu na kutueleza azma yako ya kuanzisha tuzo hizi ili kutambua waandishi bunifu Wa Kitanzania. Nafurahi kusema kwamba ulitupa heshima kubwa na nashukuru sana kwa kuiomba au kuielekeza Taasisi ya Elimu Tanzania kuratibu tuzo hizi, na kufikia leo taasisi imeratibu tuzo hizi kwa miaka miwili mfululizo, imekwisha tolewa mara mbili, na sasa tunakwenda kuratibu kwa mwaka mwingine wa tatu ambazo tunaona zimefanyika chini ya uongozi wako kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo Taasisi ya Elimu Tanzania inaona hii ni heshima kubwa, na kwa hilo pia tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi.